Tulimwandikia msajili wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, tulimwandikia barua kuomba ufafanuzi wa kisheria kwamba je, lile zuio ambalo limetolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linamhusu nani na sasa linamkava nani na nani na nani na nani. Kwa hivyo tumepokea barua ya majibu kutoka kwa Mheshimiwa msajili wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, na Mheshimiwa msajili ametujibu na ametueleza katika barua yake ya tarehe 14 Julai 2025, ambayo barua hii hata wenzetu wa upande wa pili wa kesi hii pia wamepewa nakala yake. Na Mheshimiwa msajili amefafanua kwamba zuio lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linawahusu watu wafuatao. Kwanza, waliozuiliwa ni bodi ya wadhamini ya chama cha Chadema. Lakini pili, mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amezuiliwa kwa amri ya mahakama ya zuio ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Tatu, kaimu mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amri hii imemzuia. Nne, makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara. Namba 5 ni makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar. Namba 6 ni katibu mkuu Chadema au kaimu katibu mkuu wa Chadema. Namba 7 ni naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara au kaimu naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara, pia amezuiliwa kwa amri ya mahakama hii ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Mwingine ni naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar, naye amezuiliwa kwa amri hii ya mahakama. Mwingine namba 9 ni viongozi wote na katika ngazi zote, iwe ni viongozi walioteuliwa moja kwa moja katika nafasi zao za kiuongozi au wawe wanaokaimu katika nafasi zao za uongozi, pia wamezuiliwa kwa amri hii ya mahakama. Mwisho ni mfanyakazi au wakala au mtu yeyote yule anayefanya kazi kama hizo kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maelekezo kutoka kwa wawakilishi wa Chadema, atakayefanya kazi zozote za kisiasa kwa kutokea taifa, kutokea mkoa, wilaya, halmashauri, tarafa na maeneo yote nchini kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bara na Zanzibar. Kwa hiyo lile zuio ambalo baadhi ya watu wanasema kwamba lilikuwa linahusu tu bodi ya wadhamini ya chama cha Chadema pamoja na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama cha Chadema, si kweli. Huu ndio ufafanuzi wa kisheria ambao Mheshimiwa Msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ameandika na kutoa ufafanuzi huu kwamba hawa wote waliotajwa hapa wamezuiliwa mpaka hapo kesi ya msingi itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Sasa baada ya hapo ni kwamba kama nilivyoeleza kwamba taarifa hii au barua hii pia upande wa pili wa kesi hii pia wamepewa nakala yake. Na nieleze tu kwa ufupi kwamba sasa nini kitatokea au nini madhara ya mtu atakapokwenda kinyume na amri hii ya mahakama, sababu huu ndio ufafanuzi ambao wengine walikuwa wanapotosha kwamba sio fulani ni fulani. Sasa kitakachotokea kwa mtu yeyote atakayekiuka amri ya mahakama ya lile zuio la tarehe 10 mwezi wa 6 2025, maana atakuwa na kwenda kinyume na amri ya mahakama, na kama atakwenda kinyume anaweza pia kuwa anatenda kosa la jinai ambalo linajulikana kudharau amri ya mahakama, au kwa lugha ya kitaalamu tunaita contempt of court, na pia anaweza akachukuliwa hatua zingine za kimadai kwa mujibu wa sheria.
Sababu mahakama inapoelekeza alafu wewe ukaenda kinyume na mahakama kwa kujificha kwenye mwamvuli kwamba mimi inanihusu, mimi hainihusu, huo utakuwa ni uvunjaji wa sheria. Kwa hivyo huu ndio ufafanuzi ambao mahakama.